Sema kushughulikia madhara au laana itokanayo na asili ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananipa sikio lake kuanzia sasa. Bwana Yesu, ninalibariki neno lako kwa sababu wewe umekuwa mwaminifu kwetu tangu tumeanza ibada ya leo. Haikuwa rahisi, lakini hata sasa tunapoenda katika neno lako takatifu, Mungu, tunaomba mkono wako, tunaomba neema yako, na zaidi ututembelee katika neno hili, lisiwe kama neno bure. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay. So fungua na mimi katika kitabu kile cha Mwanzo. Leo tuanzie hapo. Tuanzie hapo. Naomba kuwe na utulivu katika neno la Mungu ili tuweze kukutana na Mungu. Wangapi wako tayari kukutana na Mungu? Amen. Okay. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ile ya 4. Sorry, sura ya 3. Tuanzie ya 3 afu tutaenda na ya 4. Kuanzia mstari wa 17. Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 17, naomba unisomee. Karibu.
Mwanzo 3
Mstari kuanzia wa 17 mpaka mstari ule wa 19. Karibu.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Rudia tena, rudia tena.
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Ardhi imelaaniwa, ndio.
Kwa uchungu utakula mazao yake.
Kwa uchungu utakula mazao yake Ndio.
siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia.
Ndio.
Nawe utakula mboga za kondeni.
Ndio.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula.
Ndio.
Hata utakapoirudia ardhi.
Ndio.
Ambayo katika hiyo uliitwaliwa.
Ndio.
Kwa maana u mavumbi wewe.
Ndio.
Nawe mavumbini utarudi.
Ndio. Umerudi, umemaliza.
Ndio.
Asante. So ona hayo maandiko. Alafu twende Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4, anza mstari wa 10 mpaka ule mstari wa 12.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10.
Ndio.
Akasema
na 11, 10 na 11, ndio.
Akasema, umefanya nini? Umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Sauti ya damu, ndio.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Bwana Yesu asifiwe. 12.
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
Haitakupa mazao yake.
Utakuwa mtoro na asiye na kikao duniani.
Oh. Utakuwa mtoro na asiye na kikao duniani. Sasa tunajifunza kwa habari ya madhara, kushughulikia madhara au laana zitokanazo na asili ya nchi. Tunaona baba Baba mtu, kwa sababu hizi laana mbili zinatamkwa kwa nyakati tofauti, kwa Adamu na kwa mtoto wake Kaini. So Adamu kwenye sura ile ya 3 anaambiwaje? Baada ya kukosea kumsikiliza mkewe, wakala tunda la mti ambao Mungu aliwakataza. Mungu anakuja anatoa adhabu. Mungu anatoa adhabu. Ukiangalia nimesoma tu laana kwa mwanaume, sijasema kwa mwanamke wala kwa nyoka. Sasa anaambiwa kwamba kwa kuwa umeisikiliza sauti ukala matunda ya mti niliyokuagiza, akasema usiale. Anasema hivi, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. So, hebu tujiulize swali. Tujiulize swali. Ardhi na Adamu, nani alikosea? Adamu ndo amekosea. Kwa nini ardhi ilaaniwe? Kwa nini ardhi ilaaniwe kwa ajili ya Adamu? Sikiliza. Nisikilize nikwambie. Iko hivi. Mungu akikukataa anakuondolea umiliki, uhalali wa kumiliki juu ya nchi. Ukipoteza uhalali wa kumiliki juu ya nchi, watu watakukataa, fedha itakukataa, kila kitu kitakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So kupitia dhambi au laana ya Adamu, tangu wakati huo nchi ikawa inapitia kisanga cha laana. Nakumbuka ukiendelea kusoma anasema kwa uchungu utakula mazao yake. Hakuambiwa kwamba mazao hayatatoka, ila kwa uchungu. Uchungu maana yake ni nini? Huzuni, maombolezo, kulia, kunung'unika. Leo hii angalia wakulima wanapata hawapati, lakini wanalalamikaje? So unaingia kwenye kilimo hauna haya maarifa, maanake utakuwa ni mkulima unayelia kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia kwenye ufugaji hauna haya maarifa, utakuwa ni mfugaji unayelia kila siku. Unaingia kwenye uwekezaji wa ardhi, real estate, kuuza viwanja, ujenzi, construction. Unashangaa mtu ana vifaa vyote vya ujenzi, project haziji, kwa sababu hajashughulika na madhara na laana inayotokana na asili ya nchi. Washangaa mtu anapewa tenda, kila tenda ikitoka serikalini, na unasema unajua wale wana connection. Connection zinawabeba, rushwa zinawabeba. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema, nisikiliza nikwambie mwanangu, unaposoma maandiko kwenye kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ya 1 mstari wa 3 inasema hivi: kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Mstari wa 5, hapata kuwa mtu Yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. So popote unapokanyaga, unapoishi, kabla hujaanza kufanya uwekezaji, hakikisha Mungu amekupa hiyo nchi. Kwa sababu kama Mungu hajakupa uhalali wa kumiliki hiyo nchi, uwe na uhakika ukutapoteza vitu kiuhalali. Wezi watavunja, wewe watasema umeibiwa. Hiyo ni lugha ya kidunia, lakini kiroho wanaomiliki ile ardhi wamebeba kiuhalali. Okay. Ngoja nikwambie kitu kingine. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 15. Soma hapo 28 mstari wa 15, alafu soma mstari wa 15 na mstari wa 16. 28. 15.
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana,
Usipotaka kusikiliza sauti ya, sikiliza, chanzo cha laana kwenye nchi ni kutokusikiliza sauti ya Bwana. Adamu anaambia, kwa kuwa umemsikiliza mkeo na haukutaka kusikiliza maagizo niliyokuambia usile, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Sasa sikia huku kwingine tena tunaambiwa, lakini ndio,
Lakini itakapokuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
ndio, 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 zitakujia laana hizi zote na kupata. 16.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Ehe.
Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
Ehe.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako,
Na uzao wa nchi yako,
maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Ndio,
Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo.
malango yatalaaniwa.
Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa
Bwana mwenyewe atakuletea laana na mashaka na kukemewa, vitisho.
katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya,
Yote utakayotia mkono wako,
hata uangamie na kupotea kwa wepesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo.
sawa, kwa ule ulioniacha kwayo. Okay, sikia. Sikia. Ili laana ipite kwenye nchi, kuna uovu lazima upite kwa mtu. So maana nyingine, laana ya asili kwenye nchi chanzo chake sio Mungu, ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Adamu ni baba, ni babu. Mungu alimkataza vitu fulani, alimpa kanuni za maisha kwamba ukiishi fanya hili na hili usifanye. Lakini Adamu akaacha kumsikiliza Mungu, akaanza kumsikiliza mke. Mke sio mbaya, lakini lazima ujue kwamba mke ni mzuri, lakini wewe bwana wako ni Mungu. Bwana wa mume sio mke. Ndio kanuni, mume amsikilize Mungu na mke amsikilize mume. Leo hii kanuni za duniani zimevurugika. Biblia inasema misingi ya nchi imeharibika.
Mwanaume na mwanamke wanasimama wote wanasema, Bwana, hata mimi namsikia Mungu. Leo hii kwa sababu tuna wachungaji wanawake, tuna mitume wanawake na manabii wanawake, ndio imekuwa nongwa. Sikiliza nikwambie, kanuni haijabadilika. Wanamke sio udhaifu, ni nafasi. Haujanielewa? Narudia tena, wanamke wako sio udhaifu, ni nafasi. Na ukikaa kwenye nafasi yako ya wanamke ni rahisi kubarikiwa zaidi ya mwanaume ambaye hajakaa kwenye nafasi yake ya wanaume. Bwana Yesu asifiwe. So tunaona chanzo cha laana kwenye nchi, ardhi, ilikuwa ni kutokutii sauti ya Mungu. Nani alifanya? Adamu. Mungu akatamka mabaya kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So unaona ni baba, Adamu ni baba wa familia. Tangu hapo alikuwa kila akifanya biashara inafanikiwa, akilima mboga mboga anafanikiwa, chochote anachofanya. Biblia inasemaje? Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi, kwa mtu aliyebarikiwa, Zaburi sura ile ya kwanza na mstari wa ngapi? Wa 3. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Lakini Biblia inasema hivi, sivyo walivyo wasio haki, hao ni makapi yapeperushwayo. Bwana Yesu asifiwe. So inawezekana ukawa unateseka na matatizo kwa sababu ya asili ya ardhi au nchi iliyolaaniwa. Na leo Mungu ametupa ufunuo ili tuweze kuyashughulikia hayo mambo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tanielewa? So Biblia inasema Kaini naye yeye hakufanya kosa kama la nani? La baba yake. Lakini Kaini yeye aliua ndugu yake. Biblia inasemaje? Imelaniwa ardhi ile iliyofunua kinywa chake. Kumbe kwa nini sasa tunapata majibu? Kwa nini ardhi inalaniwa? Kumbe nchi inaongea. Mwambie jirani yako, nchi inaongea. Na hata hapo inakuongeleshaga. Nchi inaongea. Usije kujiuliza, mtu anaua mtu alafu wanasema bila kukusudia. Kwa nini anakimbia kumfukia? Kwa nini asimtupe baharini? Kwa nini asikimbilie kumtupa msituni? Kuna sehemu unashangaa lile eneo, ile roho ya lile eneo inaongea naye. Sisi tuko tayari kukufichia siri yako. Fukua hapo mfiche. Mama anafanya abortion, anaua mtoto, choo kinaongea naye. Kuna pepo liko kwenye matundu ya vyoo siku hizi. Inamwambia mlete huku, mlete huku, mlete huku, mlete huku, tupo tayari, mlete huku. Muulize jirani yako, dhambi zako nazifichiaga wapi? Kuna wengine simu zenu zinaongea. Simu, sema simu. Simu inakushawishi utende dhambi. Yaani maana yake imefikia stage hadi simu inakudanganya. Simu inakwambia fanya hiki, unafanya. Simu inakwambia usisome neno, usomi. Simu inakwambia nenda TikTok, unafanya hivi kama mtumwa, piu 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 piu, unabonyeza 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 unabonyeza. Ukija kusimama hivi hauombi, haufanyi chochote.
Gharama yake ni laana. Laana ikiingia haikwambii nimekuja, utaona matokeo, kila unachokifanya kinadunda. Hatukuumbwa ili tutafute kazi, tuliumbwa kazi ikiwa tayari. Sikiliza, kabla hujaumbwa kazi yako ilikuwepo. Narudia tena, tuliumbwa kumtafuta Mungu, sio kutafuta kazi. Haujanielewa? Okay. Fungua na mimi Yeremia 1. Yeremia 1. Yeremia 1 mstari ule wangapi? Wa 4.
Yeremia 1 mstari wa 4 nayo inasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Ndio. Okay, sikia. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Kabla hujatoka tumboni nalifanyaje?
Nalikutakasa.
Unasikia ile neno nalikutakasa? Haizungumzi kwa habari ya kufanywa uwe mtakatifu, no. Linazungumza kwa habari ya kutengwa kwa ajili ya kusudi fulani.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Unasikia? Sasa anasema hivi, nilikutakasa uwe. Kuweka manake ni kuordain, ni kumtambulisha kwenye ofisi ya unabii. Ehe.
Ndipo niliposema,
Ndipo niliposema,
ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto.
Mimi ni mtoto.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto,
Ndio. Usiseme mimi ni mtoto,
maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake,
Maana kama nabii utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake. Yaani ni Mungu anayekutuma, ndio.
nawe utasema kila neno nitakalokuamuru.
Sikiliza sasa nikwambie. Mwanadamu, vyovyote unavyovitafuta duniani sivyo ulivyotumwa kuvifanya. Usipogundua kusudi la wewe kuja duniani, kila kitu utatafuta. Nitafutie andiko linalosema tafuteni hela nazo zitapatikana. Unapoingiza neno kazi, mahangaiko, ukifanya bidii unapata, ni kazi. Lakini unapokaa kwenye kusudi lako, unapokaa kwenye kusudi lako, sikiliza, kazi au ajira, nazungumza kwa habari ya ajira. Kuna kazi ajira na kuna kazi kusudi. Kazi kusudi ni wito wa kimungu ambao mtu anakuja nao duniani. Jina la kwanza wewe kuitwa sio Sara, sio Francis. Jina la kwanza mtu kuitwa duniani ni jina la huduma au kusudi lake. Kama Mungu alikuita kuwa photographer, hilo ndo jina lako la kwanza ule kuja nalo duniani. Shedi ni utambulisho wa duniani. Ndio maana sio kila shedi ni photographer. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So ninazungumza kwa habari ya nini? Kusudi. Watu wanajitafuta, tunatafuta kwa sababu gani? Ishu sio bidii, ishu ni kwamba hatutaki kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wetu. Kwa ardhi inalaniwa. Kwa mahali Mungu atapambana pa kwanza, ukikataa sauti yake ni ardhi. Kwa nini? Ndio ulipotokea. Asili ya huu mwili imetokana na ardhi. Mwili huo ni udongo, si ndio? Si ndio?
Utukufu wa Mungu ndio umetufunika. Tumefunikwa na muscles, tumefunikwa na blood, sijui cells, tissues, organs. Ukiona pua yako sasa, ana pua nzuri, amna uzuri wote kwenye hiyo pua bro. Akili yako ndio inakudanganya kwamba hiyo pua ni nzuri, ila uhalisia kwa macho ya kiroho, huwa ninawaambiaga watu hatutakiwi kulinga kwa vyovyote tulivyo. Tukitoa skeleton ya huyu mtumishi wa Mungu hapa na huyu mtumishi wa Mungu hapa, unadhani kuna mtu atakutongoza? Mtumishi, skeleton yako ikitoka hakuna mtu anakufuata, kila mtu atatimua nduki. Sasa sikia nikwambie, uhalisia wako wa kiroho unatisha kwa namna hiyo. Tunapoanza kuomba kabisa, tunapo recharge kwa neno, tunapo recharge kwa maombi, tunarudi kwenye asili yetu. Asili yetu inapotutoa nje, hata hayo mambo unayotesekea yanaanza kukuogopa. Hela imeumbwa kukuogopa, lakini siku hizi hela inatuogopesha. Wangapi wanaogopa hela? Eh? Hela inatuogopesha, hela inatupelekesha, hela inatukondesha, hela inatupa stress. Hela, umeitiwa jambo kuu sana kuliko fedha. I'm telling you. Mimi kuna wakati ninapojisahau ndio fedha inakimbia. Ninapokumbuka kusudi langu zinakujaga fedha sijaziita. I'm telling you. Sijisifii. Ninapokaa kwenye nafasi fedha inakuja. Unapotoka nje ya nafasi hata fedha ya pipi unakosa. Sikiliza, duniani kuna mifumo mikubwa miwili ya maisha. Unaweza kuoperate katika mfumo wa mwili na mfumo wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mfumo wa mwili unatumia akili yako ya asili kufanikiwa. Mfumo wa kiroho unatumia asili yako ya kiroho kutawaliwa na Mungu ili Mungu akupe mpango sahihi utakao kufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na yote hii inaweza ikakufanikisha. Unachagua upi? Kuna wadada wamechagua kujiuza. Hata unajua hata kujiuza kuna watu wana grades. Kuna watu wanajiuza kwa bei ndogo na kuna watu wanajiuza kwa mamillions. Ni matajiri kabisa, wamejenga nyumba kwa sababu ya ukahaba. Unakumbuka kuna mwanamke mmoja anaitwa nani, alikuwa anaishi nchi ya Yeriko. Aliwahifadhi wale wapelelezi. Aliwahifadhi wale wapelelezi nyumbani kwake, Rahabu. Lakini alitambulika kwa umaarufu kwa kazi gani? Kahaba. Alikuwa anafanya kazi kwenye nyumba za kulala wageni, guest house. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo tunajifunza kwa habari ya nini? Kushughulikia laana au madhara yatokanayo na ardhi au yenye asili ya kulaaniwa. Cha kwanza tunaona laana kwenye ardhi au nchi inaingia kwa sababu ya watu kutokusikia na kutokutii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, kutokutii sauti ya Mungu kunapelekea laana kwenye nchi. Kiongozi wa nchi Anaweza akawa mlango wa laana kwenye nchi kwa sababu ya kutokutii sauti ya Mungu. Mungu anaongea kwa njia nyingi. Raisi au kiongozi yoyote, unapokuwa kiongozi unajua kabisa hauna dini, si ndo katiba inavyoongea? Kwa ulichokikosa kwenye msaafu kakitafute kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Si ndo vitabu vitukufu? Kiongozi akiapishwa anaapishwa ama kwa nini? Au kwa msaafu. So kuna namna ya kwanza kusikia neno la Mungu. Kiongozi anaweza akaipata kupitia neno la Mungu lenyewe. Mimi sijawahi kusoma kwa sababu imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, sasa sinashindwa kusoma. Lakini kama Qurani au nikipata msahafu ambao umeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, mimi kusema ukweli nasoma. Ipo. Kama ipo nitafutie. Tafutie. Kwa sababu gani? Kama ni neno la Mungu linatakiwa kusikilizwa, sio kuhojiwa. Mojawapo ya vitu vinavyopelekea watu wanaishi maisha ya laana ni kwa sababu tunahoji sana mpaka neno la Mungu. Yaani neno umeshalisoma alafu bado unatafuta nini? Visingizio. Angalia, Adamu aliambiwa usile, huku anaulizwa umekula, badala aseme Baba, nimekula, nimekosea ulichonikataza. Yeye anasemaje? Si huyu mwanamke. Mungu akakasirika. Si huyu mwanamke, umekosea. Shetani. Mungu hakuongea na shetani, aliongea na wewe. Mwambie jirani yako, sheria ya Mungu haimuhusu shetani, inahusu wewe. Okay, ngoja nikuulize. Katiba ya nchi ya Tanzania inamuhusu Mkenya? Nauliza, katiba ya Tanzania inamuhusu Mjapani?
Hapana.
Inamuhusu nani?
Tanzania.
Mtanzania. Mkenya akija hapa, hata aipende vipi Tanzania, yeye ni mgeni. He's a stranger. Inabidi aishi kulingana na sheria za Tanzania, sio za Kenya. Akivunja atashtakiwa kulingana na sheria za Tanzania. Kama hawezi kufuata sheria, inabidi arudi kwao. Shetani hakushtakiwa kwa sheria za duniani, alishtakiwa kwa sheria za mbinguni. Adamu hakushtakiwa kwa sheria zinazohukumu malaika. Shetani alikosea akatupwa duniani. Adamu alikosea akatolewa bustanini. Vitu viwili tofauti. Muulize jirani yako, wewe umetolewa wapi? Sikiliza, laana juu ya nchi inasababisha kupoteza vitu vikubwa viwili. Cha kwanza, nafasi, position, cheo, umiliki. Unajua, sikiliza, umeumbwa kuwa mtawala, umeumbwa kuwa wakili, msimamizi, umeumbwa kuwa kiongozi. Lakini unapokuwa na laana ambayo inatokana na asili ya nchi yako, unakuwa nini? Mtumwa. Unakuwa nini? Dhaifu. Unakuwa maskini. Unakuwa oh, haujanielewa, haujanielewa. Mashalozi Abraham de Legoskitia. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Nani aliwahi kumsikia Yesu? Imeandikwa Yesu alisumbuliwa na jipu tangu kuzaliwa kwake. Eh? Lakini Biblia inasema aliyachukua masikitiko yetu. The guy amebeba aibu zetu, lakini bado tunaishi maisha ya aibu.
Amebeba umaskini wetu, lakini bado tunajiita sisi Tanzania ni nchi nini? Maskini. Alipigwa na kuchubuliwa kwa makosa yetu, ili kwa kupigwa kwake sisi tutangaze tumepona, lakini mpaka wizara, waziri, mbunge, raia wa kawaida ukisikia anatangaza ugonjwa ni adui wa taifa letu la Tanzania, maana yake umo. Aliyoyatesekea Yesu bado yanatutesa. Unajiuliza shida iko wapi? Asili ya nchi. Mwambie jirani yako, asili isiposhughulikiwa itakuathiri upate athari zisizo za kawaida. Okay, ngoja nikusomeshe vitu viwili vitatu. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari kusikia? Uko tayari kusikia? Cha pili, laana inayotokana na asili ya nchi inasababisha kupoteza eneo au makazi. Okay. Cha kwanza Adamu alichokipoteza, Adamu alipoteza nini? Nafasi. Cha pili, Adamu alipoteza nini? Makazi. Adamu alikuwa anaishi maisha ya kishua, lakini baada ya dhambi akapelekwa nje ya bustani. Listen to me. Kusurvive kwako vizuri kunategemeana na eneo sahihi. Kama uko unapambana lakini nje ya eneo sahihi, utapambana na kupambana. Ndio maana kuna majina kama hustler, gangster, sijui vikolokolo gani, mpambanaji. Oya mwanangu, ndo naenda kupambana hivyo. Unapambana. Yaani mtu yoyote anaishi nje ya kusudi ni mpambanaji. Najua upendi mpambanaji, haleluya. Unatoka asubuhi unaenda kufanyaje? Kupambana. Na kweli unapambana, ila ukirudi nyumbani jioni una 3,000. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akurudishe kwenye nafasi yako, sema amen. Mungu akurudishe kwenye makazi yako halisi kwa jina la Yesu. Shetani, okay, hujanielewa. Angalia kitabu cha Yuda 6. Yuda 6. Yuda 6 anasemaje? Yuda 6 anasemaje? Anasemaje? Soma haraka haraka.
Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe,
Na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe,
lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu,
wakayaacha makao yao yaliyowahusu,
amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
Amewaweka katika nini? Vifungo vya giza la milele. So unaweza ukawa unaishi Tanzania ila uko kwenye nini? Kaburi. Unaweza ukawa unaishi mahali unapoishi, unaweza ukawa unafanya kazi nzuri lakini uko kuzimu. Hujanielewa. Biblia inasema, kwa nini Biblia inasema Mungu anasema, Yesu anasema nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Kuna milango iko ya kuzimu ambayo imefunuka kwa ajili ya kupokea watu ambao hawaishi kwa kufuata sauti ya Mungu. Hawaishi kwa kufuata sauti ya Mungu. Sikiliza nikwambie mwanangu, kama kwenye katiba ya Tanzania unapobaka kuna hukumu yake, unapoiba kuna hukumu yake, unapokosea kuna hukumu yake. Kadhalika kwenye katiba ya kimungu unapofanya makosa kuna adhabu yake. Yesu amekufa msalabani, ni kweli kabisa, lakini lazima tuishi kwa kufuata kanuni.
Mfumo wa kiroho una kanuni. Kanuni ikivunjwa inamvunja mvunjaji. Maisha ni kanuni. Cheki. Unajua kabisa kosa la maisha yako, ile unalia. Mungu umeniacha. Kumbe umeacha kanuni ya kuomba. Kwa shetani anakugeuzia kanuni, badala uwe mwombaji unakuwa mwombolezaji. Biblia inasema Mungu atasikia watu waombao mahali hapa, sio waliao. Kila kanuni, machozi yako yana eneo lake maalum, maombi yana eneo lake maalum. Maombi ya mwenye haki ni manukato, maombi ya mwovu ni makelele mbele za Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. So anapoteza nini? Cheo. Anapoteza nini? Makazi. Okay, angalia madhara ya kupoteza nafasi na cheo. Tuanze kwa shetani. Ukipoteza nafasi unaanza kutamani nafasi za wengine. Angalia maisha unayoishi. Wangapi tangu wadogo mnatamani kuwa kama Bakhresa? Wangapi wanatamani maisha ya Mo? Wangapi wanatamani maisha ya Millard Ayo? Influencers, watu maarufu tu, wewe waweke kichwani unaowapenda. Eh? Wangapi wanatamani? Ni kwa sababu gani? Inawezekana nafasi yako hauijui, ndio maana unatamani nafasi za wengine. Ukikaa kwenye nafasi yako unaweza ukawa kama hao. Hujanielewa. Hujanielewa. Jipate brother, jipate. Mwambie jako, jitafute ujipate. Unatafuta kuwa nafasi za wengine kwa sababu gani? Haupo kwenye nafasi yako. Anamwambia Adamu, uko wapi Adamu? Biblia inasemaje? Walikuwa wamejificha. Kwa sababu gani? Macho yao yalikuwa yamefumbuliwa, vyanzo vya taarifa vilibadilika, walianza kula chakula kutoka kwenye source nyingine. Kwa hiyo macho yao yakafunguliwa, wakajiona wako uchi. Kwa hiyo wakaanza kujitafutia msaada ambao hawakutakiwa kutafuta wenyewe. Ukipoteza nafasi, unaanza kufanya kuwajibikia majukumu ambayo Mungu ndo alitakiwa kuwajibikie. Ndio unaanza kuwa hasla, mpambanaji, vitu ambavyo baba yako wa mbinguni. Biblia inasema hivi, angalia, nisikilize. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Lile neno mtazidishiwa maana yake ni kitu gani? Vitu vingi ambavyo tunavitafuta kwanza ni vya ziada, na sio vitu ambavyo vilikuwa ni lazima sana tuvitafute, lakini tukiupata ufalme wa Mungu hivyo vitu vinaongezeka. Oh my God, my Lord. Kuna vitu tunavitafuta kwa bidii, lakini hivyo vitu vimejaa, viko kwenye ufalme wa Mungu. Oh, mtu ambaye ako na Mungu kwa kiwango kikubwa, uwe na uhakika kuna vitu hata vitafuta huko nje. Ndio maana utashangaa Yesu alipohitaji fedha, hata samaki walitema fedha wakampatia. Yesu alipoipungukiwa na mkate, mbingu zilimpatia. Umesahau wana wa Israeli wakati wamekosa chakula jangwani, mbingu ziliwapa mana, mbingu ziliwapa kwale. Oh, ninakutabiria kwa jina la Yesu, tunaporudi kwenye nafasi zetu, mbingu zikatupatie chochote unachokihitaji. Biblia inasema ya kwamba mtu ambaye amelaaniwa, mbingu itakuwa shaba na nchi itakuwa chuma, lakini aliyebarikiwa, oh, nchi yako ukilima itakupatia vipimo 30, itakupatia.
Ya 60 kwa 100, na hiyo mbingu haitanyamaza kukupa mvua. Mvua ya baraka itakuja baada ya maombi mchana wa leo. Ninakutabilia hiyo mvua inakuja. Mwambie jirani yako hiyo mvua itakuja. Tunachokimbizana nacho, hatutakimbizana tena na mapepo, hatutakimbizana tena na waliotuumiza, hatutakimbizana na maeksi tena. Usikimbizane na mabosi, usikimbizane na watu wanaokutesa. Oh, kimbizana na nafasi mwanangu. Wewe rudi kwenye nafasi yako, kimbia urudi kwenye nafasi yako, nenda kajipane kwenye nafasi yako. Ukiniangalia ninachoteseka kwenye haya maombi, ninarudi kwenye nafasi. Usifurahi adui yangu, oh, nimeanguka sawa, mara ya kwanza ndio, mara ya pili sawa, ya tatu sawa, ya nne sawa, ya tano sawa, ya sita sawa, lakini ipo ya saba nitainuka tena. Nisikilize, nisikilize mwanangu. Anapoteza nafasi, alafu anaanza kutaka nafasi za wengine. Mwangalie Adamu, mwangalie Kaini. Kaini anaambiwa usipotenda vyema, kama ukitenda vyema hautapata kibali, hautapata nafasi. Sikiliza sauti ya Mungu inataka nini? Kwa sababu angalia, angalia, nisikilize, nisikilize. Dhambi ya Kaini ilikuwa ni kitu gani? Sikia, zamani zile tangu kipindi cha Adamu, ili kufunika dhambi zao ilibidi kutoa sacrifice, ilibidi kutoa dhabihu ya kuchinja. Kwa Kaini alikuwa anajua anachotakiwa kutoa mbele za Mungu, lakini Kaini kwa kuasi kwake hakutoa kile Mungu anataka, alienda kutoa anachojisikia. Ndiyo kosa lake. Ndio Mungu anamwambia kama usipotoa dhabihu kama ya Habili mdogo wako, je, hautapata kibali? Kaini badala ya kusikia sauti ya Mungu, uso wake ukakasirika, akaamua kuua. Mara ngapi Mungu anakuletea sauti yake, badala ufanye kile Mungu anakuagiza, unafanya kile unachojisikia. Mara ngapi watumishi wa Mungu wanakuambia fanya hiki itakuwa hivi. Ah, nilishakifanyaga. Ulikifanya ulivyojisikia, fanya. Mungu sasa anataka ufanye, haufanyi. Unaamini akili zako kuliko sauti ya Mungu. Ndio maana machozi hayaishi. So Biblia inasema Kaini akataka, alihisi akimuua Habili atakaa kwenye nafasi yake. Madhara yake akapoteza nafasi, akapoteza na makazi, akaambiwa utakuwa mtolo na mtu asiye na kikao katika nchi, na nchi iliyofungua kinywa na kumeza damu ya ndugu yako imelaaniwa. Utakapoilima haitakupa matunda au mazao kabisa. Maanake ukifanya biashara hautapata, ukilima hautapata, ukifuga hautapata. Labda uchague njia nyingine. Tangu pale Kaini aliamua kumwasi Mungu na akaungana na shetani. Chanzo cha watu kufanikiwa kwa mafanikio yale tunayoyaona ni mafanikio ya kishetani ni kwa sababu hawataki kufuata kanuni za Mungu. Ni kweli unaweza ukafanikiwa kwa kanuni za kishetani, lakini uwe na uhakika unarithisha laana kupitia mali, kupitia fedha, kupitia utajiri wako kwa vizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Kwa kuna watu sasa hivi wanafurahia ni matajiri na wao wanalia wewe ni maskini, lakini uwe na uhakika wanawatengenezea kaburi madhara makubwa vizazi vinavyofuata. Okay, Angalia kitu, angalia madhara hayo. Angalia kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 9, Mwanzo sura ya 9 na ule mstari wa 20. Mwanzo sura ya 9 mstari wa kuanzia 20, soma.
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Okay, Nuhu akaanza kulima nchi,
akapanda mizabibu,
akapanda mizabibu.
akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
Okay, ndio.
Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shemu na Yafeth.
Sawa, ndio, Sawa.
Wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao.
Sawa, Ndio.
Na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuuona uchi wa baba yao.
Sawa.
Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea.
Sawa.
Akasema,
Asikia sasa, akasema,
na alaaniwe Kanaani,
na alaaniwe Kanaani,
atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
Atakuwa mtumwa kabisa wa ndugu zake.
Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu,
Ndio. Atukuzwe Mungu wa Shemu,
na Kanaani awe mtumwa wake.
Na Kanaani awe mtumwa wake.
Mungu akamnafisishe Yafethi,
Mungu amfanikishe na kumstawisha Yafethi,
na akae katika hema za Shemu,
na akawe katika hema za Shemu,
na Kanaani awe mtumwa wake.
Amen. Unasikia hiyo kitu? Sasa sikiliza nikufundishe kitu hapo utaelewa. Hamu ndiyo babu wa Kanaani. Angalia hatari iliyopo. Laana inavuka kwa mzazi inaenda kwa mjukuu. Hamu ni baba wa Kanaani. Aliyekosewa ni Nuhu. Nuhu amlani mtoto wake, analani mjukuu, kizazi cha tatu. So automatically hiyo haihitajiki tena kuanza kurecall. Kila mara uwe na uhakika kama kuna kosa baba yako alilifanya kwa baba yake hakulitengeneza, wewe ndo unalibeba. Hajanielewa. Baba aliondoka nyumbani kwa kutoroka. Baba yake alimtamkia nini? Hatujui. Cheki maisha yako, unaishi kama mtolo. Leo Tandika, kesho Tandale, kesho Sinza, kesho kutwa Ubungo. Huna kikao, unajidai ni mzee wa maisha popote. Kila ukitafutaga kazi ya kufanya haujawahi kufikia sehemu hata ukaitwa bosi hata na mtu mmoja. Kila sehemu ukienda, kona yako ni ya kutumwa tu. Wewe unaanza kuhangaika, shida nini? Shida ni ukoo uliotokea. Asili inaongea, wewe ni mtumwa, wewe ni mtumwa, wewe ni mtumwa, wewe ni mtumwa. Haujawahi kuona kila ukiomba hela haupewi kiwango kinachozidi laki, au ukipata kiwango kinachozidi kinapotea au kinapata majukumu. Lazima ubaki na kiwango ambacho ndo asili yenu. Siko hapa kukushutumu, niko hapa kufungulia siri. So tunaona hapa Ham baba yake na Kanaani. Sasa cheki, cheki, cheki. Naomba nisomee Ezekiel 16. Nikufundishe siri. Ezekiel 16 mstari kuanzia wa kwanza hadi wa 5.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake.
Ujulishe Yerusalemu machukizo yake.
Useme, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Ndio. Asili Yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Okay, ngoja weka mkato. Mkanaani ni nani? Ni mtoto wa nani?
Wa Nuhu.
Wa Hamu. Alilaaniwa na nani?
Na Nuhu baba yake.
Na Nuhu. Awe nani?
Mtumwa.
Afu huyo Mkanaani ndo asili, ndo kitovu, ndo chimbuko, ndo mwanzo, ndo historia ya Mwisraeli. Nisikilize. Alafu anaendeleaje? Kwatoka katika nchi ya Mkanaani, manake kwatokana na nchi iliyolaaniwa.
Mwamori alikuwa baba yako.
Mwamori alikuwa baba yako.
Na mama yako alikuwa Mhiti.
Anazungumza kwa habari ya nini? Makabila ambayo yalikuwa ni dominant tribes kwenye nchi ya Kanaani. Kuna kanuni kwenye taifa. Unataka kutoboa Tanzania, kuna makabila dominant kwenye taifa. Ukitaka ufanikiwe kwenye biashara, waangalie kabila fulani. Ukitaka ufanikiwe kwenye jeshi, angalia kabila fulani. Ukitaka leo, angalia watu fulani. Haujaona hiyo Tanzania? Haipo, ipo. Zamani tulikuwa tumekalili, ukiona mtu ni mwanajeshi poti, ujue ni Mkuria. Ukimwona mtu ni mfanyabiashara, ujue ni Mchaga au Mkinga. Nenda Kariakoo. Mengine mimi sisemi. Ukiangalia tabia mbaya ya aina fulani, nenda Kandaziwa. Ukiangalia, nenda huku, nenda watu wanaoua sijui waume zao. Ni sifa zinaendelea kwa sababu ya nini? Ya asili. So Biblia inasema ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Unachokifanya sasa hivi sio kwa sababu unataka wewe kukifanya, ni kwa sababu asili ya nchi unayoikalia ndo inayoongea kwenye damu yako. Asili ya Tanzania ndo inaongea umaskini kwenye maisha yako. Asili ya Tanzania ndo inaongea uwe mvivu, inaongea uwe huna akili. Manake kama unataka kuishi Tanzania huku ukiwa ni dominant, ukimiliki na kutawala, lazima ugombane kwanza na pepo linaloitwa asili ambayo linakula watu mbalimbali kwenye nchi. Na umekaa umelizika, unasubiri connection ya anko. Kazi yenyewe una uhakika nayo. Unaweza anko akakupa kazi, akiondoka unaenda. Unahitaji kuishi maisha ambayo anko awepo, anko asiwepo, unahitajika. Hujanielewa? Endelea na hiyo. So andika, soma.
Na katika habari za kuzaliwa kwako.
Sikiliza sasa, hiyo anamuelezea siku uliozaliwa. Wengi hapa siku mliozaliwa mmesahau. Sikiliza mwenzako anavyoambiwa.
Siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa.
Kitovu chako hakikukatwa, yani haukutengwa na asili ya Kikanaani,
wala hukuoshwa kwa maji usafishwe,
wala hukutakaswa tabia zao za asili,
hukutiwa chumvi hata kidogo,
haukutiwa chumvi,
wala hukutiwa katika nguo kabisa,
wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia. Lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa.
Uliozaliwa. Aha.
Nami nilipopita karibu nawe,
Nami nilipopita karibu nawe,
nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
ndio, Uwe hai.
Naam, nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako
uwe hai.
Nalikufanya kuwa maelfu elfu.
Sikia, nalikufanya uwe maelfu elfu
kama mimea ya mashamba.
Oh my God.
Ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa.
Ndio.
Ukapata kuwa na uzuri mno.
Oh my God.
Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo.
Ndio. Ndio. Basi tatizo kuu la Israeli pamoja na sifa zote, walikuwa uchi, hawana nguo. Roho ya aibu. Wamezaliwa Tanzania, sawa, lakini asili ya Tanzania unaijua? Okay, tuangalie historia ya kawaida. Tanzania ilizaliwaje? Tanzania ilizaliwaje? Tanzania ilizaliwaje? Wana historia. Tanzania ni muungano wa nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar. Okay, tunarudi siku ya muungano, kitu gani kilifanyika? Viongozi wakuu wawili, rais wa Tanganyika na rais wa mapinduzi ya Zanzibar, walichukua udongo wa nchi mbili wakauchanganya. Okay. Kimsingi inaonekana ni tukio la amani, but it's a ritual. Sikiliza, duniani hakuna jambo lisilo la kiroho mwanangu. Ukimwona mtu anafanya kitu chochote kisicho cha kawaida, ujue hicho kitu sio cha kawaida. Siko hapa kukosoa, ninarudi kwenye asili tulivyozaliwa. Baada ya hapo nini kikatokea? Embu kafanye kitu kikubwa. Unajua tatizo wa Tanzania wengi wanaishi maisha ya taarifa ndogo ndogo. Kila kitu hujui, unajua kidogo kidogo. Wengi mmekalili, wengi tumesoma ili tufaulu mtihani. Ishu sio Tanzania ilizaliwa mwaka fulani, Tanganyika ilipata uhuru mwaka fulani, ilipataje uhuru? Hivi unajua bendera inaongea kwa sauti kubwa sana juu ya nchi yake. Ukiangalia kwenye bendera ya Tanzania kuna rangi inayowakilisha nini? Watu. Alafu hiyo rangi yenyewe ni nyeusi. Sawa? Alafu kuna bendera inawakilisha maliasili. Ndio? Maliasili. Au kuna bendera inawakilisha nini? Ha?
Maji.
Maji. Na nyingine
madini.
Madini. Kwa maana nyingine ndani ya Tanzania hivyo vitu vipo. Lakini kuna kitu kinaitwa Mwenge wa Uhuru. Unajua unawakilisha nini? Katafute. Alafu kuna kitu kinaitwa ngao ya nini ile? Ngao ya nini? Ya taifa. Inawakilisha nini? Kuna bendera ya rais. Inawakilisha nini? So kila kitu kilichozaliwa ndani ya nchi lazima kiwe na alama. Kwa usipojua kusoma alama utaumia. So usiende ndani sana. So ukitafuta chanzo cha matatizo ya Mwisraeli yapo Kanani. Ukitafuta matatizo ya Mkenya yapo Kenya. Matatizo ya Mtanzania yapo Tanzania. Watu tunawatukana wazungu, Waingereza walituibia, wakoloni, Wachina walituibia, Waarabu walituibia, wanini walituibia, lelelele. Lakini watu wengi tunaowasema nao walitawaliwa. Si ndio? Walituibia. Vimeisha. Swali, madini leo hayachimbwi? Watanzania matajiri hawapo? Samaki hawavuliwi?
Sikiliza, tofauti ya utajiri na baraka ni hii: utajiri unaisha, baraka haiishi. Sasa Israeli anaambiwa asili yake na kuzaliwa kwake kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Baba yake kwa Mwamori na mama yake alikuwa Muhiti. Okay, swali. Baba na mama wa Tanzania ni nani? Ushe kuuliza hayo maswali? Makabila ambayo ndo dominant tangu mwanzo wa Tanzania ni yapi Tanzania? Kabila la kwanza, la pili ni yapi? Tafuta, takuja kuona Wachaga wamo. Najua utaki. Tunajaribu kutrace, tunaisoma nchi yetu kiroho, sio kinini, kikatiba. Ehe, kabila lingine mama ni lipi? Eh? Ni lipi? Kwa sababu angalia, jiulize, wakati Tanganyika inapata uhuru, bendera kwa mara ya kwanza iliwekwa wapi? Ha? Iliwekwa wapi?
Mount Kilimanjaro.
Wapi?
Kilimanjaro.
Wapi?
Kilimanjaro.
Okay. Mama wa Wachaga na baba wa Wachaga ni kwa lazima turudi tukawaulize ndugu zetu Wachaga. Unajua Wachaga ni watu muhimu sana kwenye taifa la Tanzania. Sizungumzii ukabila, tunazungumzia kwa habari ya ukombozi wa taifa letu. I'm telling you. Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu walitoa fedha zao nyingi, na matajiri wengi waliotoa fedha ni Uchagani. I'm telling you. Sio kwa sababu mimi sijini na viongozi wako, hapana. Ni Roho Mtakatifu ananiambia. Haleluya. Haleluya. Alafu okay, hawa walikuwa ni watu wenye asili ipi? Inabidi sasa hapo mimi sio Mchaga tuwaulize. Cheki matambiko yanayofanyika kwenye ule mkoa ni ya damu kwa Mungu, kwa miungu. Ehe. Huyu ndo baba wa nchi, ndio mama wa nchi anatoka huko. Nini kinachotokea baada ya hapo? Eh? Mama wa nchi anatokea kanda ya Ziwa. Kichuli, Kisusio. Kuna makabila kanda ya Ziwa na kunywa damu mbichi. Wachaga baba na mama wanafanana. Mtoto atakayezaliwa ana hali gani? Sizungumzii ukabila, nazungumzia asili iliyokuzaa mwanangu. Huo ni mfano. Matambiko yanayofanyika yanafanana. Sasa Biblia inasema matatizo, madhara yake, Israeli hakukatwa kitovu. Mojawapo ya taifa ambalo limeteseka sana na kongwa la utumwa ni taifa la Israeli. Tunapomalizia, angalia andiko hili hapa. Tunapomalizia, angalia hili andiko. Mwanzo sura ya 15 na mstari ule wa 13 na mstari wa 14. Mwanzo 15, 13 na 14.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abraham,
ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
Unasikia? Uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Miaka 400 Israeli inaenda utumwani. Kumbuka Israeli ni mtoto wa nani? Kanaani, sio Abrahamu, wa Kanaani. Leo usiongelee hivyo. Ehe, alafu
hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye.
ndio Ehe,
watatoka na mali mengi.
Mali mengi.
Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema.
Katika uzee 16.
mwema. Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado.
Umesikia hiyo kitu? Sikia. Unasikia wanatajwa wakina nani?
Waamori.
Ukisoma kwenye Ezekiel, umesoma kwenye Ezekiel ile asili yako na kuzaliwa kwako kutoka katika nchi ya nani?
Kanaani.
Mka?
Kanaani.
Baba yako alikuwa nani?
Mwamori.
Na mama yako alikuwa nani?
Mhiti.
Mwamori na Muhiti ni uzao wa nne wa Nuhu. So ili Mungu aweze kuikomboa nchi ya Kanaani aipatie na aibadilishe iwe Israeli, inabidi ashughulike kumaliza laana ya uovu wa Waamori. Kanuni ni zile zile hata kwa Tanzania. Narudia tena, hata kwenu kanuni ni zile zile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Israeli, Ibrahimu ameahidiwa atakuwa baba wa mataifa, atakuwa bilionea, kila kitu ameahidiwa. Swali, watoto wake walikaa utumwani miaka mingapi? Miaka mingapi? Eh?
Miaka 400.
400. 430. Eh? Kizazi cha ngapi kilitoka Misri? Kutoka kwa Ibrahim, Isaka, Yakobo, si ndio? Wakina Yusufu. Ha? Watoto wakina Yusufu ndo walikuja kutoka miaka 430 utumwani. Hiyo laana haijawaacha. Kwa nini haijawaacha? Uovu unaendana na laana. Kwa wao hawakuwa wakishughulikia laana ya asili. Laana ya asili ya taifa la Israeli ni kukosa utii. Kosa la asili la kabila lenu, la ukoo wenu, unalijua? Maana usipolijua na kulishughulikia, utakuwa unarudi kwenye adhabu ile ile ambayo bibi yako, babu yako, kaka yako, mjomba wako wanateseka navyo. Unaona kinachokutesa? Kinachokutesa sio kwamba una bidii, hutaki kuukubali ukweli. Kuna vitu vya asili yenu tunatakiwa tuvitubie, na tukivitubia tuviache. Hautakufa ukivifanya, lakini laana ile ile itakutafuna. Ili uwasaidie wao, lazima utoke kwao na usifanane nao, utengwe nao. Ndio maana Musa, nakwambia Musa angebaki Misri asingeokoa wana wa Israeli. Alitolewa akapelekwa Midiani 40 years, anatakaswa uovu wa Misri na wa Kikanani. Musa akirudi ni mtu aliyetokewa na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ukitoka kwenye ibada hii, simama juu kwa miguu yako, ukawe ni mtu aliye ni Musa aliyetokewa na Mungu, na ukapeleke msaada kwa ndugu zako kwa jina la Yesu.
Nasema leo ukawe ni Musa aliyetokewa na Mungu, ukapeleke msaada kwa ndugu zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema mimi ni Musa.
Mimi ni Musa.
Sema mimi ni Musa niliyetokewa na Mungu kupitia ujumbe wake mchana wa leo, kupitia ujumbe wake mchana wa leo, ninaenda kuwaokoa ndugu zangu, kuokoa maisha yangu.
Mimi ni Musa niliyotokewa na Mungu kupitia ujumbe wake mchana wa leo, kupitia ujumbe wake mchana wa leo, ninaenda kuwaokoa ndugu zangu, kuokoa maisha yangu.
E Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, ninaomba unisamehe uovu wangu wote unaotokana na dhambi ya wazazi, ya uzao wangu wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, waliokosea, hawakusikia sauti yako, waliacha maagizo yako, waliacha kufuata sauti yako.
Ee Bwana Yesu, niko mbele zako mchana huu wa leo, ninaomba unisamehe uovu wangu wote unaotokana na dhambi ya wazazi, ya ukoo wangu wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, waliokosea, hawakusikia sauti yako, waliacha maagizo yako, waliacha kufuata sauti yako.
Leo ninakuja mbele zako, ninaomba e Bwana Yesu unisamehe kabisa, unisamehe kabisa, wala usikumbuke uovu wetu.
Leo ninakuja mbele zako, naomba ee Bwana Yesu unisamehe kabisa, unisamehe kabisa, wala usikumbuke uovu wetu.
Ninatubu e Bwana ya kwamba tumekosea, baba zetu walikosa na sasa hawapo, na wengine walishalala, lakini tunatumikishwa kwa sababu ya dhambi yao, kwa sababu ya uovu wao, kwa sababu ya makosa yao.
Ninatubu ee Bwana ya kwamba tumekosea, baba zetu walikosa na sasa hawapo, na wengine walishalala, lakini tunatumikishwa kwa sababu ya dhambi yao, sababu ya uovu wao, kwa sababu ya makosa yao.
Lakini mchana wa leo nimesikia neno lako, ninaomba unisamehe, unitakase e Bwana kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani, unitakase e Bwana juu ya uovu wowote wa kabila nililozaliwa, wa ukoo niliozaliwa, juu ya nchi yangu ya Tanzania.
Lakini mchana huo leo nimesikia neno lako, naomba unisamehe, unitakase ee Bwana kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani, unitakase ee Bwana juu ya uovu wote wa kabila nililozaliwa, wa ukoo niliozaliwa, juu ya nchi yangu ya Tanzania.
E Bwana Yesu, ninaomba leo usiangalie makosa yangu, usiangalie dhambi yangu.
Ee Bwana Yesu, ninaomba leo usiangalie makosa yangu, usiangalie dhambi yangu, damu ya mwana kondoo initakase kabisa, inioshe kabisa kila utumwa na makosa ya baba zangu na mama zangu, ya bibi zangu na babu zangu, makosa ya ulevi,
Damu ya mwana kondoo initakase kabisa, inioshe kabisa kila utumwa na makosa ya baba zangu na mama zangu, ya bibi zangu na babu zangu, makosa ya ulevi, makosa ya kuabudu masanamu, makosa ya kuabudu miungu mingine, makosa ya uchawi, makosa ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, makosa ya kutumia madawa ya kienyeji, makosa ya kutukana watumishi wa Mungu, makosa ya kuwatendea uovu watumishi wako e Bwana.
makosa ya kuabudu masanamu, makosa ya kuabudu miungu mingine, makosa ya uchawi, makosa ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, makosa ya kutumia madawa ya kienyeji, makosa ya kuwatukana watumishi wa Mungu, makosa ya kuwatendea uovu watumishi wako e Bwana.
Yawezekana makosa hayo aliyafanya babu yangu, na mimi nimetokana na uzao wake, nimetokana na jina la ubini wake.
Yawezekana makosa hayo aliyofanya babu yangu, na mimi nimetokana na uzao wake, jina la ubini wake.
Ninaomba Bwana Yesu tusamehe.
Ninaomba Bwana Yesu tusamehe.
Inawezekana makosa yangu yametokana na dhambi ya taifa la Tanzania, yametokana na viongozi wetu.
Inawezekana makosa yangu yametokana na dhambi ya taifa la Tanzania, yametokana na viongozi wetu.
Inawezekana dhambi imetendwa na viongozi.
Inawezekana dhambi imetendwa na viongozi.
Tunaomba uwasamehe Bwana, tunaomba tusamehe Tanzania, uisamehe taifa letu la Tanzania yale tunayoyapitia Bwana, utumwa wa kiuchumi, utumwa wa kiuchumi, roho ya ubinafsi, roho ya kutokupenda na kuzingatia wengine, inayotafuna viongozi, inayotafuna waume kwa wake, inayotafuna watu mbalimbali, kujiangalia wao, kukosa kwa upendo, kuumizana, roho za usaliti, roho za utekaji, roho za mauaji, roho za kumwaga damu zisizo na hatia, zinazosababisha laana kwenye kanisa, zinazosababisha laana kwenye misikiti, zinazosababisha laana kwenye serikali, zinazosababisha laana kwenye familia.
Tunaomba utusamehe Bwana.
Tunaomba Bwana Yesu utuachilie leo, utusamee kabisa dhambi yetu, e Bwana, ututoe kwenye laana, ututoe kwenye laana, laana ya kupoteza, laana ya utumwa, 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 laana ya kusahaulika, Laana ya kutokukumbukwa, laana ya kukataliwa, laana ya kupoteza. Bwana tunaomba, nenda mbele za Bwana. Bwana tunalia kwa ajili ya asili yetu ya nchi yetu ya Tanzania tuliyozaliwa nayo Bwana, kuanzia kwenye asili za kikabila, kuanzia kwenye asili za maeneo, asili ya eneo hata tunaloabudia, asili ya eneo tunaloabudia Bwana, asili ya eneo tulilojenga majumba yetu, asili ya maeneo tunafanyia biashara, kila asili inayotutafuna, kila asili inayotutafuna. Oh Mwokozi wangu, oh Baba yangu, oh, angalia mwanamke mmoja anaelia mbele zako, angalia binti moja na kijana mmoja, angalia Bwana, tunakulilia. Oh shata parada erabasata rigabasata rabakaya riebechanda rabakata. Neno la Mungu linasema mtu ni kitu gani hata Bwana amkumbuke, na mwanadamu hata amwangalie. Bwana Yesu, tunaomba uturehemie Tanzania, tunaomba uirehemu nchi ya Tanzania, kila misingi iliyovunjwa, kila misingi iliyoharibika Bwana, yawezekana misingi iliharibiwa na viongozi wa taifa, iliharibiwa na viongozi wa familia, iliharibiwa na machifu na watemi na wafalme, iliharibiwa na sisi wenyewe, lakini mingine iliharibiwa na viongozi wa makanisa, vingine iliharibiwa na watu mbalimbali. Tunaomba Bwana, oh shatabaradabaya, wengine wanateseka kwa sababu ya hayo makosa. Tunaomba tusamehe, tunaomba tuhurumie Bwana, tunaomba turudishe kwenye nafasi zilizopotea. Oh, tunaabudu katika ukame, tunaabudu katika ukame Bwana, tunaabudu katika ukavu. Ibada zimekuwa na ukame. Yumkini watumishi wako waliteswa, yumkini watu walikuja mazizini wakateswa, wakatukanwa, wakadhalilishwa. Leo tunaomba Bwana rehema. Uovu unaoendelea mazizini, uovu wa uchangudoa, uovu wa ulevi na ukahaba, uovu unaoendelea Dar es Salaam, uovu wa ushoga, uovu wa mauaji na utekaji, uovu unaoendelea Tanganyika na Zanzibar, uovu unaoendelea kwenye makabila yetu. Oh Bwana, turidhie tena, mwambie Bwana turehemu. Rebakatabasata rabayanda rebosada rabakoria ribashata rabaradosata raba, tufutie huo uovu Bwana Yesu, ili uturudishe kwenye nafasi zetu. Uovu wa Adamu usiendelee kututafuna, dhambi ya Kaini isiendelee kututafuna. Uturehemu Bwana, damu ya mwana kondoo ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema. Shatarabataya, oh, ita damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha uovu wa ndugu zetu na wazazi wetu. Oramashandereberebeshata, usijihesabie haki dada, usijihesabie haki, usijihesabie haki kwa sababu na kazi yako, kwa sababu na mshahara wako, kwa sababu na fedha yako, kwa sababu na pensheni yako, kwa sababu nalipwa, kwa sababu watu wanakutumikia wewe. Utaondoka, kuna vizazi vyako vinaendelea kuishi. Bwana, ninalia kwa ajili ya uzao wangu Bwana, ninalia kwa ajili ya watoto wangu, ninalia kwa ajili ya mke wangu, ninalia kwa ajili ya wazao wangu Bwana. Damu yako ya thamani, oh, ilitakase ile roho ya madeni Bwana, ile roho ya kufilisika Bwana, ile roho ya kukataliwa Bwana, ile roho ya usaliti kwenye ndoa, ile roho ya kuachika, ile roho ya kufa kabla ya umri fulani, ile roho ya kufilisika, ile roho ya kuzeekea nyumbani, ile roho ya kutokufanikiwa, ile roho Yako itutakase mimi na uzao wangu. Yoshua akawaambia wana wa Israeli, baba zenu walitumikia miungu ng'ambo ya mto na leo hawapo. O, leo chagueni ni yupi mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Inawezekana wengine wamechagua kubaki kwenye uchawi, wamebaki kwenye dini zao, lakini Bwana, achilia wokovu kwenye nyumba yangu. Mungu anaomba, anatokea kwenye malango ya nyumba zetu leo. Utashangaa vitu vinabadilika. Yesu akamwambia Zakayo, shuka, maana wokovu utakuja nyumbani mwako leo. Mwambie Bwana, okoa nyumba yangu, okoa ndugu zangu, e Bwana, okoa Bwana, okoa, okoa, komboa kilichopotea, komboa kilichopotea. Inawezekana uovu ulitendwa na askofu wangu, ulitendwa na baba yangu wa kiroho. Inawezekana dhambi hii nimeifanya mimi, lakini mchana wa leo ninaomba na wanangu wa kiroho. Bwana Yesu turidhie, Bwana Yesu turidhie, Bwana Yesu turidhie. Mwambie Bwana uturidhie, Bwana uturidhie tena, Bwana uturidhie tena, ututoe kwenye uovu Bwana Yesu, ututoe kwenye uovu Bwana Yesu, ututoe kwenye uovu wa magonjwa, ututoe kwenye uovu e Bwana, ututoe kwenye hii aibu e Bwana. Rebosete rebrakataraboshota eriebeshande rebregedebosia rekata brote brededebasataya eriabashata brata rabradabaya. Oh, Yesu, Yesu wa huruma uturehemie, Yesu wa huruma uturehemie, utukumbuke Bwana. Oh, hasira yako isiwake juu yetu. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, inua mikono yako, sema: Baba yangu, ninainua mikono yangu, mimi na uzao wangu, mimi na nyumba yangu, nyumba ya baba yangu na mama yangu. Leo ninakuja mbele zako, uachilie msamaha, uachilie wokovu, uachilie wokovu kwenye malango yetu. Ninaomba Bwana utusamehe, ninaomba Bwana utusamehe, ninaomba Bwana ugeuze umateka unaotesa maisha yetu katika jina la Yesu. Futa uovu unaoendelea kwenye maisha yetu, futa dhambi inayoendelea kutafuna uzao wetu, futa umaskini uwe Bwana, futa hili janga la kukosa ajira na kazi, futa hii janga la kukosa fedha, futa Bwana, futa, futa, futa. Ninaomba Bwana utufutie uovu, ninaomba Bwana utufutie uovu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Bwana ufute, ninaomba Bwana ufute hii dhambi, ninaomba Bwana ufute haya makosa, ninaomba Bwana uturehemie. Bwana ninaomba, anza kuomba mbele za Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana afute, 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 afute hiyo ghadhabu. Mwambie Bwana afute hiyo ghadhabu. Mwambie Bwana afute hiyo ghadhabu. Mwambie Bwana futa hiyo ghadhabu. Futa hayo magonjwa. Kuna magonjwa kwenye malango yetu yamekataa kutoka. Futa Bwana ukosefu wa fedha. Futa hii roho ya utegemezi Bwana Yesu. Futa, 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 futa Bwana roho ya uchache, roho ya uchache. Futa Bwana Futa Bwana roho ya kuachika. Raparada bastakarabayanta rabadadoska rebobatarabakataskataya rienemesandiribigataraba jaradabasatakaparadaskataya regodeberabashataya rikatabasandarabakoria rebatabasantarabataya tarabababa oriabashandarabakotarabayataya rebakataraparadaparadabasa reshatarabaradaba. Tembea katika nchi ya Tanzania, futa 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 rebasakatarabaradabayata rikatabratarabradabakataya rebrakataraparata futa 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 uovu, futa hiyo dhambi inayotesa wazazi, futa hayo mateso, futa hizo laana, tunafuta magonjwa yaliyotupia watoto wetu yaliyotokana na sisi wenyewe, ninayafuta. Oh, shatakata resata rama rapoposatapasota ememendo posakata pole peidaba inda palata pasande la kondea shata shata shata. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, niinulie msaada. Sema Bwana Yesu, niinulie msaada, niinulie msaada. Unitokee Bwana Yesu, unitokee Bwana Yesu, unitokee Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu kwa wokovu mkuu. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen. Sante. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.